Atakuwa raia wa namna gani na utamwandaaje? Lakini tuombe Mungu hawa watoto wote washinde, na kushinda ni sisi wazazi, tuwape moyo na juhudi, muwape makatazo. Hawa hawajafanya mitihani, muwape makatazo. Si ajabu leo kuna wamama wadogo na mashangazi hapa watataka kuchukua watoto waende nao Dar es Salaam. Tutawafunga, tutawafunga kwa sababu hawajatekeleza kinachotakiwa na taifa, mitihani. Na wakimaliza mitihani, wazazi wenzangu, ukitaka kumpeleka kwa mama mdogo na shangazi, mpeleke kwa wiki moja, kinachofuata uwe nayo machoni mwako mwenyewe, kwa sababu anakabiliwa na masomo ya sekondari. Ukimpeleka ndani ya jiji la Dar es Salaam, makundi anayokwenda kukutana nayo kwa muda mrefu hatuyajui. Mimi ni mzazi mzoefu kwa sababu nashughulika na shule za Kibaha vijijini. Kwa nafasi yangu mimi ni diwani wa kata ya Mlandizi, lakini bado mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri hii ya Kibaha. Na yafahamu na yajua makando kando yote ya shule zote. Kuna utamaduni wa kuwekeza watoto aende kwanza kwa shangazi, kwa mjomba, eti akarudi na makaunta huku. Mna vibubu, mna vikoba, mna nini sijui, vyote vya kupeana mnavyo nyie, mbali na ile unayotoka nayo sokoni ukaacha 500 500 unaitia uvunguni, inatosha kumpatia mtoto kaunta buku jamani? Mimi naomba niwape mfano haya. Kuna mwaka mimi nimetoa sare kwa watoto 47, shati za tomato, sketi na suruali na shilingi 5,000 5,000 za mashono kwa watoto 47, kaunta buku 5 5 na madaftari matano matano kwa watoto 47. Wacha wa wale waliokuwa wanakuja mmoja mmoja nyumbani. Sisomeshi mimi, lakini nasomesha kama kiongozi. Wewe mzazi mmoja ndani ya nyumba yako hujamwandaa mtoto, kesho anataka kuja shule, unakuja kwa diwani mwenzako madaftari. Nikikutazama una dera jipya, una kilemba cha kisasa nani Samia design, lakini unakuja kwangu unasahau kujipangua uje unapostahili. Unataka madaftari, unataka kaunta buku, unataka viatu vya mtumba, diwani akamnunulie mtoto. Jamani, thaminini elimu. Hata maandiko yanasema mshike elimu, na unapomshika usimwache aende zake. Mtafute elimu huyo mpaka mashariki ya mbali. Elimu inakujia miguuni, unaipiga mateke. Watoto, kama mnakwenda kwa baba mkubwa na baba wadogo na mashangazi na madada mjini, ishini kama mlivyoishi Kibaha, msiishi kama mjini. Na inapofika wakati wa kurudi nyumbani, rudi. Usiseme mimi bado nacheza, maana kuna tatizo. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, wewe utakaporudi, ulikwenda mweusi, tunakuona umerudi mweupe. Mara tukitazama shingo inacheza toli toli. Nyie sasa hivi sio wadogo, mnakimbilia kwenye rika lingine. Mambo ya mchumba mchumba, mtu anakushika ziwa, anakushika shavu, kataa. Uchumba wa namna hiyo ni kwa wazee zamani. Sasa hivi hakuna mtu anayesema mchumba mchumba wa sasa hivi, waongo. Kwanza anasema mchumba nyumbani ana wake watatu, mchumba mchumba wa nini? Na waomba mwende mkajiheshimu, kwa sababu nyinyi bado mnatakiwa kufanya mitihani.